Susan akamwambia mkeo usifanye hivyo. Mkeo akamwambia Susan, kesho tunamzika mama mkwe, tukimaliza mazishi tu nitamwalika Tom hapa nyumbani, halafu kitakachoendelea najua mimi mwenyewe. Katika hilo sihitaji ushauri. Huku wewe ukaletewa taarifa ya siku ya familia yako kama ulivyoomba. Ilikuwa ndiyo taarifa ya kwanza ya siku katika siku 40. Ukaambiwa mama yako atazikwa kesho, mipango yote ya mazishi imekamilika. Ukaambiwa house girl wa nyumbani kwako amemweleza mkeo kuwa ujauzito alionao ni wa kwako. Lakini ukaambiwa rafiki yako Tom ndiye mtu pekee ambaye amekuwa karibu zaidi na familia yako tangu ulivyokufa kuliko mtu mwingine yeyote. Lakini ukaambiwa pia kuwa baada ya mkeo kufahamu uhusiano wako na Teddy Temba na kujua kuwa ujauzito alionao house girl wenu ni wako, amekasirika sana. Anashukuru kuwa umekufa. Leo ni siku ya 7 tu tangu mazishi yako, lakini mkeo hataki hata kusikia jina lako, sababu hakuamini kama ungeweza kufanya unyama ulioufanya, na amepanga kulipa kisasi kwa kutembea na rafiki yako ambaye alikuwa akimsumbua kumtaka kimapenzi muda mrefu, rafiki yako Tom, na amepanga kufanya hivyo baada tu ya mazishi ya mama yako. Anasema kisasi kitakufikia hata kama upo kaburini.
Mwambafix.